Simba!
Nguvu moja.
Hiyo sio nguvu moja ya kumkaribisha mwenyekiti. Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Karibu sana mwenyekiti. Wakati mwenyekiti anakuja, tutoe maelekezo kidogo kuhusiana na ukumbi wetu. Mlango ule pale alisimama bwana na shati jeupe na kofia, samahani kukutolea mfano, lakini ndio amesimama hapo, ni mlango wa kwenda mapumziko kidogo. Na kwa upande huu, mlango huu hapa ni mlango wa kwenda mapumziko kidogo. Hakikisha kila mwanachama ambaye umeingia humu ndani ya ukumbi umevalishwa kitu kama hiki, ribbon, upinde. Hii ndiyo itakayokuwezesha kupiga kura. Kama huna, nenda kavae sasa. Kama huna, hutaruhusiwa kupiga kura. Hata ulie machozi ya damu, hautaruhusiwa kupiga kura. Lakini vile vile hakikisha umepewa coupon ya chakula. Hiyo vile vile ndiyo itakayokuwezesha wewe kupata chakula. Kinyume chake utashinda na swaumu. Na kuna mtu aliangusha kuponi yake hii hapa. Huyu ni wa kwanza ambaye hatokula. Kwa hiyo kama unahisi umedondosha kuponi yako hii hapa, niambie nikuletee. Mzee wangu. Mzee umejiwahi. Njaa ingekuhusu leo mzee. Bwana mzee.
Simba! Simba! Salamu alaikum. Ndugu, haya tumepokea taarifa. Ndugu wana Simba wenzangu, ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenzetu, mwana Simba mwenzetu, tunakushukuru kwa niaba ya wanachama hawa na bodi yetu ya wakurugenzi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hii ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndugu wana Simba, pili, niwashukuru sana viongozi wenzangu wote ambao tuko pamoja hapa katika kutimiza haki yetu ya kikatiba. Nimeona wajumbe wa bodi, viongozi wa zamani, wadhamini wetu, wageni wetu waalikwa. Mgeni mmoja akafika, mwingine yuko njiani. Mimi jukumu langu ni dogo tu la kuwasalimia na kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza nanyi, lakini mkiniruhusu nitasema. Mkiniruhusu nitasema kwa ruhusa ya mwenyekiti, maana ndio mwenye mkutano wake na nyie wanachama.
Haya, wanachama tunamruhusu aseme kidogo. Haya, endelea.
Ndugu wanachama, mimi nitagusia maeneo machache sana. Kwanza niwashukuru sana wanachama wetu na wapenzi wetu. Katika kipindi tulichopita, tumepita kipindi kigumu, lakini kwa mapenzi ya klabu yetu mmeendelea kutuunga mkono Mmeendelea kuwa nasi, mmeendelea kutushangilia na kutusupport na kuwapa moyo wachezaji wetu. Kwa niaba ya bodi nawashukuruni sana. Ndugu mgeni rasmi, bodi hii ambayo inamaliza muda wake leo imefanya kazi kubwa sana. Na mimi nichukue fursa hii mbele yenu ndugu wanachama kuwashukuru wajumbe wote wa bodi hii kwa ushirikiano mkubwa, kwa kazi kubwa ambao wameifanya kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kutamba katika medani za boli. Miaka minne mitano iliyopita Simba hii tulikuwa sijui tuko namba ngapi Afrika. Leo tuko namba 10 Afrika. Tunaongoza kwa kuja viwanjani, tunaongoza kwa kuwa na fan base kubwa, lakini ni klabu bora namba 10 Afrika kati ya maelfu ya vilabu. Ndugu wana Simba wenzangu, tuko katika mapambano ya ligi. Ligi ni ngumu, lakini sisi viongozi tumejipanga kuhakikisha kwamba timu yetu inapambana vilivyo na kuhakikisha kwamba mwaka huu ubingwa tunachukua. Iwe isiwe, iwe isiwe, kwa uwezo wa Allah tutachukua. Haya mafanikio ambayo tunazungumzia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mipango endelevu ya muda mfupi na muda mrefu. Sina budi kumshukuru sana ndugu Mohamed Dewji. Kwa hakika, kwa moyo wake wa upendo wa klabu yetu, ametoa muda wake, ametoa fedha, ameisapoti timu hii mpaka kufikia mafanikio haya makubwa ambayo leo tunajivunia. Mimi binafsi kwa niaba yenu naomba nitoe shukrani za dhati kwake na pongezi, na tumtie moyo aendelee kuisupport timu yetu, kwani amefanya kazi kubwa. Mafanikio haya yaliyopatikana nadhani hayajapatikana ndani ya miaka 80 toka klabu hii imeanzishwa. Tumefika group stage mara kadhaa, tumefika robo finali, tumenunua wachezaji, tuna uwezo leo wa kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika. Ukizungumzia vilabu vikubwa 10, Simba imo. Haya ni mafanikio ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi niombe wanachama wenzangu tumpigie makofi hata matatu tu ndugu Mohamed Dewji. Ndugu wanachama, katika kuthibitisha kwamba Simba ni kubwa, hivi karibuni tutapokea ujumbe kutoka CAF na FIFA kwa ajili ya kuja kukagua. Kama mnavyofahamu, Simba inashiriki Super Cup, timu pekee, ndio timu pekee kwenye ukanda wetu huu itakayoshiriki mashindano hayo. Nadhani hii ni historia nyingine tunakwenda kuweka. Sasa wale wanaopenda kuiga nalo hili waige, maana wao wazee wa kuiga kidogo tu wameiga. Simba Day wao wamo, tukitengeneza jezi wamo, wakisikia mchezaji fulani wamo, waige na hii wataiga tu.
Lakini sina budi kumshukuru pia CEO wetu aliyomaliza muda wake. Amefanya kazi kubwa, ameipambania timu. Kwa niaba yenu napenda nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunamwombea dua katika changamoto yake mpya huko aliko. Kila mchezaji Afrika anatamani kucheza Simba. Zamani tulikuwa tunaomba wachezaji kuja kucheza, sasa wachezaji wanaomba wao. Imekuwa vice versa. Nataka niwaambie tumejipanga, tutahakikisha kwamba Simba ile ile ya kuleta furaha inarudi haraka inavyowezekana. Hatutakuwa wanyonge tena, hatutakuwa wanyonge. Simba hii sasa ni ya kimataifa. Mimi binafsi nimepokea tena mwaliko mwezi huu kwenda kwenye semina ya FIFA kwa mara nyingine tena kule nchini Morocco. Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu ya Simba, ni kwa ajili ya wana Simba. Katika watu watatu Afrika ambao tumepewa nafasi, na mimi nimo kwa niaba yenu na kwenda kuwawakilisha. Najua leo tumechelewa kuanza mkutano na jukumu langu lilikuwa ni dogo sana la kumkaribisha mgeni rasmi, na bahati mbaya mgeni rasmi ana mengi ya kusema, si mnamjua mwenzetu huyu, anaweza akaibuka na jambo kubwa hapa tukashindwa kulibeba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, wanasimba wako tayari walioko hapo ukumbini.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.